Karibu sana kwenye video hii ambapo leo tutajifunza kwa undani kuhusu Custom ROM na root kwenye simu za Android ni nini na maana yake, faida zake, lakini pia madhara au changamoto zinazokuja nayo. Kama wewe ni mtumiaji wa simu za Android au unapenda teknolojia, hii ni video muhimu sana kwa ajili yako. Twende kazi. Custom ROM ni mfumo wa uendeshaji wa simu, operating system, ambapo umebadilishwa na simu ule na si ule wa kiwandani, yaani sio ule uliokuja na simu yako kutoka kiwandani. Mfano, badala ya kutumia Android ya Samsung, Infinix au Tecno, unaweza kuweka ROM kama Linux, Pixel, Experience au Resolution Remix. Watu wengi hupenda kutumia custom ROM kwa sababu huwa nyepesi, hazina bloatware na zina vipengele ambavyo havipatikani kwenye ROM za kawaida. Tujue kwanza root ni nini? Root ni kama kuipa simu yako mamlaka ya juu, super use access. Hii inamaanisha una uwezo wa kubadili kila kitu kwenye simu hadi mafaili ya mfumo, system files. Kwa mfano, unaweza kufuta apps ambazo hazifutiki kwa kawaida, unaweza kuweka firewall kali au kurekebisha tabia za ndani kabisa za Android yako. Lakini kumbuka, root pia huondoa ulinzi wa simu yako. Apps kama WhatsApp, M-Pesa, Tigo Pesa au baadhi ya benki zinaweza kugoma kufanya kazi kabisa kwenye hiyo simu yako baada ya kuweka hii root. Madhara ya kutumia custom ROM au root. Kama simu yako imerootiwa au inatumia custom ROM, unaweza kukutana na matatizo haya. Huenda WhatsApp au apps nyingine zisikubali kusajili namba yako. Unaweza kuona ujumbe kama "unable to register" au "this version is not supported". Simu inaweza kukosa update rasmi za kiwandani au kushindwa kupokea SMS za usajili. Okay, twende tukaangalie ni nini cha kufanya kama umepata matatizo haya. Kama umepata matatizo haya, jaribu haya mawili. Tumia simu nyingine ambayo haijabadilishwa. Rudisha mfumo wa kiwandani, stock ROM, lakini hii huhitaji ujuzi wa kiufundi zaidi. Ondoa root kwa kutumia program kama Magisk au kupitia kompyuta PC. Kumbuka, usijaribu kubadili chochote kama huna uelewa wa kina, maana unaweza kuharibu kabisa mfumo wa simu yako na isiweze kufanya kitu chochote kile endapo ukiwa hauna ujuzi wa kubadilisha. Je, hujui kama simu yako imerootiwa au ina custom ROM? Nenda kwenye setting. Ukienda kwenye setting, nenda about phone na uniandikie jina kamili la simu pamoja na Android version yake. Itakusaidia kukagua hiyo simu yako na kukupa majibu ambayo kama simu yako imerootiwa au bado haijarootiwa. Kwa hiyo kutumia custom ROM au root kuna faida, lakini pia kuna hasara. Ni muhimu kujua unachofanya na madhara yake kabla ya kujaribu kubadili kitu kwenye simu yako. Kama umejifunza kitu kipya leo, usisahau kulike video hii, kusubscribe kwenye channel hii na kushare na marafiki zako wengine ili na wenyewe waweze kuongeza ufundi na kujua vitu kuhusu simu. Asante kwa kutazama, tuonane kwenye video ijayo. Endelea kuwa salama kwenye mitandao.